Masanja bado ameendelea kuionyesha chuki yake kwa Harmonize, na hii imetokea baada ya posti za vijembe kwa Harmonize kuwa nyingi katika kurasa wake wa Instagram. Mwisho siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, ama hizi stories zimekuwa ni mingi kila mwanao kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na maisha ya kimahusiano ya kimapenzi kati ya Kajala Masanja pamoja na mtu mzima Harmonize, na stories zimekuwa ni mingi kwa hivi sasa baada ya mtu mzima Harmonize kumuita Kajala Masanja Big Sister. Kama ulipita na hiyo story bana, mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya video ambayo ilikuwa imemuonyesha Kajala Masanja akicheza miongoni mwa ngoma za Harmonize. Mwisho wa siku Harmonize akachukua sehemu ya ile video akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo pia akasema kwamba asante sana Big Sister, na stories zikawa ni mingi kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika, akasema kwamba yes, kwa nini amuite Big Sister, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku bana, kuna story mingi sana kuhusiana na lile gari ambalo Harmonize alikuwa amempa Anjella. Anazungumzia kwamba kuna gari jipya kabisa ambalo alikuwa amempa Anjella kama zawadi, na mwisho wa siku watu wakasema kwamba lile gari ambalo tuliliona ni kwamba ni gari ambalo alimpaga zawadi Kajala Masanja. Kwa hiyo kile ambacho inasemekana kwamba Harmonize aliwahi kumpora Kajala Masanja kadi ya gari, na mwisho wa siku basi ile kadi ya gari pamoja na ile gari ndilo ambalo alikuwa amempa Anjella. Kwa mambo kadi mengi kila mwanaume, na hii issue bana mpaka sasa hivi Kajala Masanja hajaizungumzia, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba ni issue ambayo ilikuwa imemuuma kila mwanaume na mpaka kumfanya basi Kajala Masanja akaendelea kuandika vijembe vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na vijembe vimekuwa ni vingi sana kwa Kajala Masanja kuhusiana kile basi pia ambacho kimetokea. Nikukumbushe pia kwenye issue za mahusiano ya kimapenzi, mara nyingi sana wale ambao wanaonekana kwamba wametofautiana, kuna mmoja ndiye ambaye anaonekana kwamba ameumia sana, lakini pia ndio ambaye anaonekana kwamba bado anaendelea kumhitaji mwenzake. Sasa pale ambapo mahusiano ya kimapenzi kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize yamevunjika, miongoni mwa washikaji ambao wanaonekana kabisa bado anamhitaji mwenzake ni Kajala Masanja, na hii bana inaonekana kabisa wazi. Na nikukumbushe kwamba hii pia ilionekana wazi kabisa katika kipindi ambacho walikuwa wametofautiana, alafu kila mmoja alikuwa na tattoo ya mwenzake. Sasa pale ndipo ambapo tulijua kabisa ni nani ambaye alikuwa anamhitaji sana mwenzake, na kwanza kabisa kwenda kuibadilisha tattoo alikuwa ni mtu mzima Harmonize. Na pia inaposadikika ni kwamba kwenye upande wa kuchora tattoo mtu ambaye alikuwa amemshawishi mwenzake ni Harmonize, lakini pia yeye ndio akawa kwanza kabisa kwenda kuibadilisha tattoo, na ikaonekana kwamba alikuwa hana mapenzi ya dhati kabisa kwa Kajala Masanja. Lakini pia Kajala Masanja alikuwa ametulia nayo, yani alikuwa ametulia tu, wala hakuwa na purukushani za kwenda kuifuta ile tattoo. Na mwisho wa siku pia baada pia kuonekana pia ame move on katika mahusiano ya kimapenzi, bado unaona kabisa pia vijembe vimekuwa ni vingi sana kwa upande wa Harmonize, na hii inaonekana kabisa basi pia bado anaendelea kuumia na bado anaendelea kumpenda mtu mzima Harmonize. Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Kajala Masanja kupitia posti zake mbalimbali kupitia Insta story yake, na mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa baada ya kuandika vile ambavyo alikuwa ameviandika kupitia Instagram page yake. Na Kajala bwana ameandika kama hivi, kila ubaya unaofanya kwa mwingine una matokeo yake. Hiyo ni posti ya kwanza kabisa ambayo ameandika, lakini pia ingine akasema kwamba take me back to time where love used to mean something. Na baada ya hapo pia akasema kwamba don't waste your time with people who don't value your worth or match your energy. Your time is one thing you can get back in this life. Na kile ambacho amekiandika Kajala Masanja inaonekana kabisa vijembe vimekuwa ni vingi sana kwa upande wa Harmonize, na hii inaonekana kwamba inatupa tafsiri sisi wakurunga kusema kwamba bado basi Kajala Masanja anaendelea kumhitaji mtu mzima Harmonize. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, na maoni yako ni muhimu sana. Andika comment kwenye kile ambacho umekisikiliza pia na kuitazama muda huu hapa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Hii ni zaidi ya story, ni zaidi ya burudani, na nikukumbushe kwamba hii ni exclusive kabisa ambayo unaweza kuitazama pia na kuisikiliza, na hii ni serikali kuu kabisa ya exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Nikukumbushe pia hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwamba kila siku nahakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na rafiki, kumudisha kila mwana mwachenye unafanya ni nzuri pia ni tamu, ni safi, ni OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, tukomesha kila mwana, lakini pia tufollow kupitia KIM Media.
Utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media chenye sisi tunafanya kila siku kuhakikisha kwamba naingia kitaani kusakura kilichokuwa bora kabisa. Tunahakikisha kwamba tunasakura A na B kuletea si yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Asante mpaka sehemu nyingine tena.